Kwa makini mwalimu.
Cha kwanza ni usitarajie chochote kutoka kwa mtu.
Hilo neno kabisa.
Ndio kama mambo yatenda wema nenda zako.
Yaani hapo unajua kuna siku nilikuwa nimekaa, nilikuwa nasoma kuhusiana na hiyo hiyo issue ya, unajua kitu kikubwa kinachoumiza watu ni kuwa na matarajio sana kwa watu. Yaani kuna mtu anaamini, hii pia hata kwenye mahusiano, kuna mtu anaamini kwamba kwa sababu anampelekea sana zawadi mpenzi wake, kwa sababu labda kuna vitu anavifanya anajitoa sana kwake, kwa hiyo na yeye anategemea mambo yawe vile vile kama ambavyo yeye anafanya. Sasa ikiwa kinyume na vile alivyokuwa anataraji, inakuwa ni maumivu.
Anaumia.
Kwa hiyo wewe kama unaamua kufanya kitu, fanya kwa sababu unapenda kufanya kile kitu, lakini usifanye ukitegemea kwamba na wewe utafanyiwa vile kama ambavyo wewe umefanya. Yaani hata kama mtu asipokushukuru, lakini fanya kwamba ni kitu ambacho wewe unakipenda, ni miongoni mwa favorites, things ambavyo wewe unapenda, ni hiyo kwamba kutoa, kuwapa watu, kusifia, hata kama asipokusifia.
Haki ya Mungu. Jitolee tu.
Maana unajua kuna mwingine anamsifia mtu akitegemea na yeye asifiwe, matokeo yake asiposifiwa anaanza kupata maumivu moyoni.
Wewe wasifie. Atasi anaumia.
Ili ni somo kubwa sana.
Utaishi sana ndugu yangu. Haya, namba 2 ni kubali kila jambo ambalo linakutokea.
No.
Unajua wakati mwingine lete mtu labda una maradhi, unaanza lawama. Sio kweli. Wanaumwa malaika hawa watoto wadogo. Mtoto amezaliwa leo na anaumwa.
Who are you by the way?
Umeona eh? Kwa kuna mambo mengine ambayo huwezi kuyabadilisha.
Yaani tena mtoto hata hajui kusema. Yaani umenikumbusha mimi wakati ndo tuko pale hospitali, kuna dada mmoja, kwanza mtoto alikuwa ni analia.
Hajui. Naam.
Unajua ni analia, alafu ndo uzazi wa kwanza, kwa hiyo hata jinsi ya kubembeleza mtoto hajui.
Yaani acha. Mimi na Elsa.
Mtoto analia, unajua hamsemeshi chochote.
Yaani.
Yaani yeye yuko tu kimya, anamfanya tu hivi. Kwa hiyo sasa sisi ambao ilikuwepo ni mara ya tatu na wengine ni mara ya pili, kwa hiyo tuka pale tunamsaidia saidia saidia. Kwa hiyo yule mtoto ni alilia mpaka kiasi kwamba alikuwa ni wa moto na kunyonya akawa hawezi.
Namfunza.
Sasa ikabidi madaktari wampelekee kwenye wodi ya watoto ili wamwangalie nini shida zaidi. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hebu saa nyingine hata ujue mtoto kwa nini analia, pengine ana shida ndani ya mwili na ni vile hawezi kuongea. Sasa wewe ambaye unaweza kuongea, ushakula masumu ya kutosha,
Ushakula nauli za watu za kutosha.
Tosha, Alafu leo unataka usiumwe.
Hebu tuache.
Wewe unamsukuma kutumia nauli huko hujaenda, afu unategemea nini?
Utajua ujui.
Mfano wa Bogasti kutumia nauli afu usiende. Unategemea nini?
Mbona Abogasti? Basi sawa. Namba 3, usijali kuhusu yaliyopita wala yajayo, zingatia ya sasa.
Yeah.
Umeelewa eh? Kitu kilikuumiza miaka 10 iliyopita mpaka leo bado unakishikilia.
Yes.
Ya nini ishapita? Umeona eh?
Jisamee pia.
Hilo nalo umeongea kitu kikubwa sana.
Jisamee. Unajua kuna mwingine anasema, yani mimi jamani, yani unajua nilifanya hivi na hivi na hivi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili.
Najuta mimi. Kwani nilifanya vile?
Unajua inakukula ile, inakutafuna rafiki. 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 Hey. Shauri.
Namba 4, furahia kidogo na uwe mwenye kushukuru kwa kila jambo.
Yes. Hapo yani, hapo yani sio tu mwenzangu nimepata 10,000 tu. Nilijua atanipa 100,000.
Umeona eh? Umeona eh? Kazi yeye nipata, ona nilipa laki kwa mwezi.
Yaani mwenzangu ulikuwa nayo.
Mwanzo wakati ulikuwa kijiweni tu hivyo. Ulikuwa umekaa tu kijiweni.
Kama haikutoshi uache.
Ukiombwa buku tu unaanza lawama kutoka na watu.
Hapa mimi kati sina.
Umepata kazi tena awe. Yaani jifunze kushukuru.
Na sishukuru kidogo kikubwa acha.
Hawezi kushukuru pia.
Habari ndio.
Tunamalizia na kusema samehe hata msamaha.
Yes. Yes.
Ukitaka kujua hili, kuna experience kidogo nilipata.
Yes. Naam, twende kazi.
Mtu labda amekukosea, sawa. Umekiweka hapa. Kila ukimwona anazidi kukuletea hasira.
Ndio.
Hebu niambie, kuna siku unaweza ukamtia kisu wewe?
Sasa ni meze.
Haya, niambie utapata faida gani wewe?
Nini kitakachofuata?
Unaona hasara itakuwa kwako.
Na sheria zipo wazi. Unajua kwenye kusamee, kusamee sio rahisi.
Ndio.
Sio rahisi.
Lakini tujifunze tu kwa kweli.
Lakini tujifunze, na ndio maana kuna hiyo kitu inaitwa tujifunze, kwa sababu sio rahisi, ndio maana tunaambiwa tujifunze.
Mdogo mdogo. Tujifunze.
Sasa kwenye mafunzo, na ukishafuzu sasa yale mafunzo, utakuja pia kuona ni namna gani ulikuwa unajiumiza wewe mwenyewe kwa kushindwa kuwasamehe watu ambao hawajakuomba msamaha, kwa sababu kuna watu wengine jinsi walivyo, yale mabaya ambao wao wanakutendea wanaona ni kawaida, lakini wewe ukiwatendea wao vile wanaona lile ndio baya. Sasa usitegemee watu wa namna hiyo wakakuomba samahani.
Never.
Na kuna watu wanakuambia sasa nimeteleza tu, kwa hiyo unataka mimi mkubwa nikuombe samahani?
Hivyo tu yani.
Si nimeteleza, kwa hiyo unataka nikuombe samahani?
Yani hapo ndo kamaliza. Kwa hiyo sasa usitegemee tu kwamba oh, kwa sababu mimi kaniumiza sijui nini, asipokuomba samahani basi wewe ndo unalibeba, ulali au uli vizuri, mwisho wa siku unaweza kujikuta unazeeka kabla ya wakati na mambo yanakuwa magumu, unakuwa ni mtu wa maumivu. Kwa hiyo cha msingi jifunze kusamehe hata kama hawajakuomba msamaha.
Kusamehe hata kama hawakukuomba msamaha.
Jamani, asante sana Ladius. Jamani, wale wengine ambao hawatupati uzuri tuwaambie tu kwamba mafundi wanalifanyia kazi, maana SMS zimekuwa nyingi sana. Tuambie tu kwamba mafundi wanalifanyia kazi. Kwa hiyo wewe ambaye umepata ujumbe mfikishie na mwingine, mwambie bwana, nimeisikia taarifa kwamba mafundi wanalifanyia kazi hilo tatizo. Lakini asante pia wale ambao wote wanaendelea kutufuatilia. Tupo kwenye saa ya pili ya Mamamia. Kumbuka tamati yetu ni pale 6 kamili mchana.
Kamili mchana.
Red flag ndio hiyo, mwenye kusikia asikie. Kama kweli unajipenda, unapenda amani ya moyo, ishi humo.